Wa viongozi kutoka mrengo wa Jubilee wamekashifu seneta wa Siaya James Orengo kwa kudai kuwa atawasilisha mswada wa kumbandua afisini naibu rais William Ruto. Viongozi hao wamesema kuwa baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wanatumia makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga almaarufu handisheki kueneza chuki na siasa za utengano.
Ni matamshi ambayo yanakisiwa kulikera jeshi la naibu rais William Ruto na hivyo basi kutafuta mnyanya ya kuzima moto uliowashwa na seneta wa Siaya James Orengo. Jeshi hilo linaloongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Laikipia likijizatiti kwa vyovyote vile kumtetea naibu rais William Ruto. Viongozi hao wamemkashifu Orengo kwa kusema kuwa ametoboa njama ya kiongozi wa ODM Raila Odinga ya kuvuruga kambi ya Tuko Pamoja.
Nimeona Orengo wamekupangia, wameanza kujipanga, wameanza kuzunguka. Wacha wazunguke. Wameanza kukutusi, wacha waendelee kukutusi na waendelee kukupangia. Jeshi la Uhuru Kenyatta na William Ruto liko tayari. Kama wanataka kuleta impeachment ya huyu naibu wa rais, wajipange vizuri.
Na wabunge wa Jubilee ambao wameenda retreat, tunawaambia ukweli, muende Naivasha, sisi tuko mashinani Kiambaa constituency. Kura ziko na raia, kura haziko Naivasha katika mahoteli, na hiyo ndio ujumbe.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amewarai viongozi wa upinzani kutotumia makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM kama ngome ya utengano.
Hatutatoka kwa barabara ya maendeleo na kuunganisha Wakenya. Hata hawa wengine wote wapige makelele. Hawa wengine wote ni watu wamezoea makelele na fitina na fujo. Tunajaribu kuwasomesha mambo ya kuungana na mambo ya maendeleo. Itachukua muda. Unajua, mtu akishazoea fujo na maandamano na kisirani na kugawanya watu na ukabila, haiwezi kuondoka siku moja.
Viongozi wengine ndani ya kambi ya Jubilee, hasa wale wanaoegemea upande wa naibu rais, wakimshauri asikubali kutishwa na yeyote.
Na 100% Mount Kenya region yote, mimi nakwambia, ukiongea hata na mama ya mboga anauza mboga kwa soko, hata uongee pale, ushuke tu pale uongee na mtu yoyote, hata yule anapanguza viatu, anakwambia kura yake ni ile ya yule hustler.
Watu wote hapa Kiambu tunasema sisi kama vile Safaricom wanasema tuko nawe kila wakati.
Sasa Mheshimiwa Naibu Rais, ukikula kula vizuri na uache chakula ingie kwa tumbo.
Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga hajafurahishwa na Orengo baada ya kudai kuwa atawasilisha mswada wa kung'atua Ruto afisini. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru naibu rais William Ruto kisirisiri katika afisi zake za Harambee House. Anne Macharia, KUTV.